Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Harmonize pamoja na mpenzi wake Biliana. Mwanamke anaonekana Siva anakula maisha sana, ndio maana Mange Kimambi alisema kwamba huyu mwanamke tusipoangalia atakuja kuanza kutudhalilisha kama ilivyokuwa anatuchamba Zari Instagram baada ya kuwa na Mondi. Kwa hiyo na huyu hapa pia akishazoea huenda atakuja ataanza kutuchamba Tanzania kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tuwe makini naye sana. Anaonekana Mange Kimambi anakuambia anaonekana pia ni mwanamke ambaye anapenda sana mambo ya show off. Sasa kapewa pesa hapa na Harmonize mpenzi wake, pesa nyingi sana. Inaonekana labda ndo mkataba aliosaini juzi Harmonize na pamoja na wale wa China wa Palm Village. Kwa hizo pesa kashaingiziwa na akaamua kumpa mke wake, mpenzi wake, sorry sio mke wake. Maana kuna watu wakisema kwamba mke wake unaweza kutukana, pumbavu, mke gani, amemoa lini, amefunga ndoa lini, acha kelele, hatutaki shobo. Mpenzi wake mzungu huyu ambaye ni raia wa Australia, lakini walikutana Marekani vitu kama vile, mpaka leo hii kashamsogeza nyumbani. Asili ni karibia anaenda wiki ya tatu sasa, wiki ya pili ya tatu hivi akiwa Tanzania, akiwa nyumbani, akiwa hapa kwetu anaenjoy maisha, burudani. Hebu tuangalie kwanza video ambayo akaweza kuiposti ikimuonyesha mdada huyu akiwa ameshikilia pesa mingi sana, pesa nyingi sana kikweli, zaidi ya walakalaka hapo ukiangalia ni zaidi ni kama vile milioni kama 10 na kitu hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, labda kama 20 na kitu hivi, kama zikafika milioni 20, zinaweza kufika milioni 20, zinaweza kufika milioni 20, but I'm not sure. Kama tuangalie video hapa, akaja akasema kwamba huyu akaja akasema kwamba Biliana anaenjoy maisha. Anasema kwamba du, I say, pesa inaongea. Konde Boy sasa hivi anatuonyeshea kiasi gani ana pesa. Konde Boy anatuonyesha kwamba ni kiasi gani sasa hivi ana pesa. Anasema kwamba Biliana wifi, usituangushe, fanya basi kumzalia kaka yetu. Tunaomba umzalie kaka yetu, usituangushe kabisa. Afanye hivyo bana, mzalie, kwa sababu hata Harmonize pia achangamkie fursa. Amekuwa na sala, amespendi maisha, lakini hatukupata chochote. Amekuwa na Kajala japokuwa ni kwa muda mfupi sana, kama wiki tatu hivi, wiki mbili, mwezi mmoja hivi, lakini pia hakuna chochote. Sasa nawe hapa tena mzungu aje waachane bila chochote, inakuwa sio shikaji, sio shikaji kabisa. Kama kweli sasa hivi ameamua Harmonize, pige achukue mtoto azae na mzungu. Kwa hiyo ndio sifa kidogo, nilizaa na mzungu, mtoto wangu yuko Australia, vitu kama hivyo, ni sifa moja kubwa sana. Wanasema tatizo ni nini jamani? Wanasema hovyo. Wanasema jamani, hela zimeingia kwenye hela. Sasa itakuwaje? Wanasema kwamba Biliana mwambie Fadhera awache kulenga comrade wake. Wanasema nipeni hata 200,000 tu jamani, nitashukuru sana. Mimi nina hali ngumu sana. Nipeni hata 200,000 nitashukuru sana. Mimi nina hali mbaya sana. Wanasema kwamba I say Biliana sasa hivi naona kama vile analazimisha. Wanasema kwamba mimi na Diamond tunapenda. Wanasema kwamba jamani, mwenzenu leo Simba kifungo, okay? Wanasema kwamba Konde anakojua pazuri jamani. Wanasema kwamba du, mnatuchanganya bana, tunasubiri dabi sisi. Wanasema kwamba haya mambo kama vile siyawezi mimi. Let's keep moving. Lakini Konde Boy sasa hivi naona kashaamua kugalamikia kabisa kwa kila kitu kwa mwanamke wake. Kaamua kugalamikia kabisa kila kitu kwa mwanamke wake. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Mpaka aone sehemu za asili za mawifi sio. Wanasema kwamba mtoi yako. Wanasema kwamba Konde family pesa kama zote, sisi siku hizi pesa tunafunga kwenye makaratasi. Wanasema kwamba love story. Wanasema kwamba du, kudadadeki. Jeshi ni hatari. Wanasema kwamba okay, it's good. Na wanasema kwamba la ya kaka hiyo jamani, kaka anaamua kugaramika, anatoa pesa zote. Wanasema kwamba kwa hizo pesa ndo amedanganywa kwamba hizo ni 30,000 za Kenya jamani, hapana bana, 30,000 hapana. Wanasema unaweza unawekeza mapenzi, umri unasonga, utabakisha kumbukumbu tu za wanawake wenzako. Kina Mondi wanawekeza kwenye vitu ambavyo kesho na kesho kutwa akiacha mziki wanaweza wakaishi. Ya Diamond anakuambia kwamba yeye sasa hivi anakuwa anatumia muda wake mwingi sana kufikiria kitu gani awekeze, hata kama ataacha kuimba, hata kama ataacha kupiga show, hata kama ataacha nini, basi atakuwa anaingiza hela kama kawaida, hawazi tena. Unajua kitu kizuri sana na kitu ambacho kiko poa, yani kwamba hata kama nimeacha kuimba leo, lakini bado pesa nitakuwa naingiza. Hicho ndio kitu Diamond anakuambia kila siku huwa anawaza afanye nini, aweze kufanya, aweze kutarget mambo yake yakae sawa, yakae poa.
Asiwe nawaza tena mambo si mimi sina hela, sijaimba leo, sijaenda kupiga show, vipesa, si vitu kama vile. Kwa hiyo kwambia hata kama ikitokea anaacha kuimba basi ataendelea tu kuishi vizuri. Kwa hiyo hapa namwambia kama Harmonize, fanya niwe kuwekeza, achana kuwekeza kwenye wanawake. Mwasi kwamba huo jamani, huyu mwanamke kampa nini Harmonize kaka yetu? Mbona Harmonize sasa hivi haeleweki kabisa, kabadilika. Mwasi kwamba you look so happy, wakamwambia especially him with his head smushed against my ash. Jamani, huyo anaitwa Lil Mama, Lil Mama Ja anasema kwamba you look so happy, mnaonekana mna furaha sana. Yeye akasema kwamba Biliana kwamba hasasa yeye with his head smushed against my ash, kwamba yeye ndo anajiona anakuwa na furaha zaidi. Huyu Lil Mama, ngoja nimwangalie naye, labda hata ni mamake mzazi na Biliana. Ana followers 13,000, founder director Kita Launch, Christmas party events, Jahirer Rodriguez. Okay. Oh, sitakuwa labda ndugu yake wanafahamiana huko na huyo. Sio kwamba shemeji hiyo wanasema kwamba jamani, Harmonize unakojoa pazuri sana, ndio maana unatoa pesa bila hata kufikiria, bila kuuliza, unatoa tu pesa hapo tena ushaweka. Wanasema kwamba Konde hapo tayari amevuta mpaka kalewa. Wanasema kwamba bado kapost 2x2 jamani, wanasema kwamba wanavyokaa ise nyie watu mna enjoy maisha. Wanasema wow, it's second slide for me, nimeenjoy sana. Mwanamke mzuri, pesa ipo, kula hela ya kaka Taila. Mnaweza kikuona wewe atakublock aise, unamuita kaka Taila kwa kipi? Wanasema kwamba du gosh, jamani huyu mwanamke ana bahati, amefikia tu kupewa mapesa, wakati wengine ni Watanzania lakini hatujawahi kupata kitu kama hiki. Yaani yeye mwanamke kafika juzi na kakabidhiwa mapesa hayo. Wanasema mwangu tuanzishe kampuni ya kubeti tuite Bank Bet. Wanasema kwamba from Kenya I love you. Huyu dada ni Riziki Road. Ni Riziki Road tu wala msichoshe. Wanasema kwamba jipatie huduma bora. Okay, wanasema kwamba nyie kuna kiongozi sawa. Wanasema kwamba jamani, hata mimi pia natamani kuwa na mpenzi kama Harmonize anayetoa pesa hivyo. Wasema Chitoholi, mambo ni moto. Jambo la msingi mpende kweli kaka yetu, usiwe mjanja mjanja kujifanya unampenda kumbe unataka mtonyo tu. Mpende kweli kweli, usiwe mjanja mjanja kujifanya unampenda kumbe unataka pesa. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye peji ya Harmonize baada ya kuwa amepost video. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kupata taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane ndapo Mola pia akijalia. Weka comment yako hapo pia, usisahau kulike na comment. Ciao.